Somo kutoka kwa aliyewahi kuwa kiongozi wa nchi ya Israel. Wiki hii nilisoma kisa cha kiongozi aliyewahi kutokea Israel kwa jina la Abimeleki, ambaye alikuwa mtoto wa pembeni wa jaji aliyewahi kutawala taifa hilo aliyejulikana kama Gideoni. Abimeleki alikuwa na uwezo mkubwa wa kushawishi hadi akaweza kuwashawishi wajomba zake wa mji wa Shekemu, ambao ndio asili ya mama yake, ili awe kiongozi, achukue nafasi ya kaka yake ambao walikuwa ni kaka zake 70 waliokuwa wametokana na wake halali kabisa wa baba yake. Mambo aliyoyafanya, kuna mambo mengi tunaweza kujifunza ndani yake. Takriban mambo 6 yamejificha katika maisha yake. Jambo la kwanza ni kwamba baba yake alishasema kuwa hakuna mtoto wake ambaye atatawala kama mfalme, ila yeye akaamua kutumia ujanja wake kushawishi watu wampe cheo. Yeye aliamua kutumia jina alilopewa lenye maana mtoto wa mfalme ili kulazimisha kuwa mfalme. Yaani ni hivi, kuna watu wanaweza kuwa kama Abimeleki, wakalazimisha na kupata nafasi hata kama Mungu amewakataa tayari. Jambo la pili la kujifunza ni kuwa ili kupata cheo hicho alipewa pesa shekeli 70 kutoka kwenye tempo ya Baal Berithi. Hii ina maana ili apate uongozi, Abimeleki alihitaji pesa ambazo zina muunganiko na nguvu za roho kutoka mahali fulani. Hii ndio maana kuna watu wakitaka uongozi wanaenda kwa waganga na wanatoa sadaka na kuwekwa wakfu baadhi ya vitu vyao kama vile magari yao watakayotumia, nguo, vipeperushi vyao watakavyotumia au pesa watakazotumia na kadhalika. Ni muhimu kujua kuwa unapokuwa kiongozi uwe na uhusiano mzuri na Mungu ili uwe salama na ulindwe na nguvu za Mungu. Jambo la tatu tunalojifunza kutoka kwake ni kwamba alihakikisha anawaua watoto wengine 70 ambao wangeweza kuwa kikwazo chake na wapinzani wake, yani rivals. Kuna watu wanafanya hivyo hadi leo. Wakiona mtu anaweza kuwa kinyume nao au kuchukua nafasi yao, huwa wanaamua kufanya mauaji ya mwili au wakati mwingine wanaua biashara zao, taaluma zao au kuchafua majina yao na kadhalika. Jambo la nne ni kwamba alipopata tu uongozi, alijizungushia na wasaidizi ambao ni waovu na wasiofaa, yani worthless and reckless men. Hii ilimfanya asipate nafasi kabisa ya kushauriwa vizuri. Ni muhimu sana kuzingatia watu unaowachagua kama wasaidizi wako unapokuwa kiongozi, kwa sababu wao wanaweza kukuongezea kufeli kwao bila wewe kujua. Jambo la tano la kujifunza ni kwamba pamoja na hayo yote, Abimeleki aliweza kutawala miaka 3. Kumbe inawezekana kabisa ukapata nafasi na ukadumu nayo, ingawa hiyo haimaanishi kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Jambo la sita la muhimu sana tunalojifunza kutoka kwa Abimeleki ni kwamba baada ya muda Mungu alikasirika na aliinua watu wa kupambana na Abimeleki ambao walishughulika kinyume naye na wale wote waliomsaidia kufanya uovu katika nafasi yake. Kumbe unapofanya maovu, Mungu huwa anakuacha ili upate nafasi ya kutubu. Ukiendeleza kiburi, anakuletea anguko la aibu, sio tu kwako bali na washirika wako wote ambao ulishirikiana nao katika kufanya aina yoyote ile ya uovu. Pia unapopata nafasi ya kuwa mshauri wa kiongozi, hakikisha unashauri vizuri, la sivyo atakapokuja kuadhibiwa huyo kiongozi, na wewe utaadhibiwa pamoja naye. Tujikumbushe jambo hili. Usimwage damu ili kupata kile ambacho Mungu hajataka kukupa. Usifanye uovu na kuumiza wengine ili upate cheo au nafasi. Mungu asipokuinua, hata kama utajiinua, basi utashuka tu na mwisho wako utakuwa mbaya zaidi. Tuendelee kuwa wanyenyekevu. Memento homo. Sisi bado ni wanadamu. See you at the top.